Umekuja? Mbona umechelewa? Sasa nimekuita, nakupa kazi moja. Uifanye vizuri, usinichanganye, utanitibua. Humu ndani sitaki aingie mtu yoyote. Nataka ukae humu ndani. Mtu yoyote atakayeingia au atakayepanga, hiyo ni kafara yetu. Damu imwagike. Umenielewa? Umenielewa? Usimuone huruma mtu. Mimi nakujua. Uniangushi. Sawa eh? Sawa eh? Nenda. Ah, nimehisi vibaya. Kulikuwa na mtu eh? Taonana.
Leo tumefika, mudi iko juu.
Wow, ladies and gentlemen, habari za saizi? First of all, I want to congratulate you guys. Honestly, mmependeza sana. Hebu jipigeni basi makofi kidogo. Sasa basi. Kabla sijapoteza muda, mlinipa kazi ya kutafuta nyumba kwa ajili ya celebration yetu. And good enough, here we are guys. Huu ndo mjengo. Nimefanya inspection, nimeona unafaa kwa ajili ya shughuli yetu. That's why nikaona niwalete. Sasa basi, tuingieni ndani kwanza kabisa mpumzike, maana kuna wengine hapo wametoka mbali sana. Sasa mnapumzika, mkishapumzika mmeamka sasa. Ndo jambo linaanza rasmi. Yaani ni mitungi, mikasi, nyama kwa juu. Ingieni ndani. Karibuni guys.
Subirini. Kaka zangu na dada zangu, msiingie kwenye hii nyumba, maana sio sehemu salama kwenu.
Chekesha kweli.
Mtoto, msubiri kwanza. Ni kwa nini unasema hapa si pazuri kwa ajili yetu?
Nisikilizeni, hii nyumba sio sehemu salama kwenu. Na waombeni mwache kuingia humu ndani.
Lakini mimi nilikuwa nataka nijue vizuri.
Naomba acha mambo ya kijinga mwanangu. Mtoto unamsikiliza huyu mtoto rafiki yangu, mtoto anajua nini sasa? Mbona mambo ya kijinga mwanangu? Hivi nyinyi mnamuelewa kweli Waidoni kweli?
Ujinga ujinga. Achana naye bwana.
Waidoni. Na nyinyi hapa wote. Hebu naombeni mnisikilize kwa makini guys. Sawa? Mimi hapa nimefika mapema kabla yenu. Nimefika hapa, nimefanya inspection ya nyumba, nimeona nyumba inafaa, nyumba iko fresh, nimeingia ndani, nimeseti mazingira kila kitu, nimerekebisha kila kitu, yani hakuna wasiwasi wowote. Mpaka majirani nimeongea nao, wameniruhusu kwamba hapa tunaweza kupati. Sisi tuko pamoja guys. Yeah, sasa hebu achana na mtoto basi. Tuingie ndani. Mtoto, nenda nyumbani kanyonye. Au kama vipi nenda kavae pendeza, njoo baadaye hapa kuna pipi. Sawa eh? Guys, tuanze tu.
Hebu subiri kwanza kama. Unajua ni mtoto mdogo, alafu mtoto ni malaika.
Wewe ndio ni kelele. Yaani katika akili yako kabisa unamsikiliza wewe mtoto. Watoto malaika alikuwa zamani. Watoto wa sasa hivi wote washenzi. Mtoto sio mtu ndugu yangu. Usituharibie mudi.
Hizi ndo shida za nyumba za Uswahilini kichangu kama. Ina maana kuzunguka kwako kote hujaona nyumba nyingine mpaka ukaamua kutuleta hapa.
Oh, Aiza, sikiza nikwambie kichangu. Unajua mpaka nimepata mjengo, nimefanya kazi ya ziada. Hali ya hewa si unaiona hii? Mvua, nyumba hazipatikani mzee. Nimezunguka usiku na mchana ndio maana nimepapata hapo. Sasa sijakurupuka ujue kama chafi hapana. Nimepanga, nimejipanga ndo nimepata mjengo nimewaleta.
Jamani, Naombeni mnisikilize, sio salama kwenu.
Wewe kelele nyama wewe. Sasa sikiliza nikwambie, hapa hamna saizi yako hapa. Changanya mbaliga zako uondoke. Nimesema toka. Oh. Sasa sikilizeni wanangu. Umndani naanza kuingia mimi ili tuondoe hofu. Haiwezekani mtoto kama yule mdogo atuzuie sisi kupati bwana. Au mnasemaje?
Ndio.
Sasa jumba limetulia kabisa ili hapa. Nyie mnamsikiliza yule mtoto, oh jumba lina mauzauza. Jumba limetulia tuli. Mnakaa mnamsikiliza mtoto anaongea ujinga pale. Wewe wanangu, ni muda wa kupati sasa. Wewe. Wewe vipi mwanangu, mbona baki mwenyewe hapa kila mtu ashaingia ndani? Ah, yaani mwanangu damu yako imelala kinoma wewe doni yani. Twende ndani wewe, unashangaa nini?
Sawa, twende.
Yaani damu yako imelala kweli mwanangu. Yaani inabidi nimpe demu ang'ate mshikaji wako.
Okay, guys. Matumaini yangu ya kwamba mmepumzika vya kutosha, na kwa wasaa mwingine tena kama tulivyoahidiana kwamba tukiamka ratiba nyingine zitaendelea. Huu ni ule mjengo ambao mlioniambia ni utafute kwa ajili ya party, na wote kama mlivyouona upo sehemu tulivu, umetulia kwa ajili ya kutuwezesha sisi kufanya mambo yetu, au vipi? Hapa ni mwendo wa kupati kuanzia hivi leo mpaka siku 30 za mwezi zinaisha. Sisi tunapati usiku kwa mchana. Yes, hivyo basi sasa kama mnavyofahamu ni kwamba pati yoyote ni lazima iwe na vitu vyake. Pati ili ikamilike lazima iwe na vitu vyote muhimu. Warembo tunao maua ya hapa, au vipi? Nyama zipo za kutosha, vibe kama ile mnavyoliona, au vipi? Sasa kuna kitu ambacho nikaona kikikosekana, pati inaweza ikalala. Baby, just bring it on. Watu wafurahi. Yaani hapa ni kunywa, kuruka, kufurahi mpaka mwezi unaisha. Ehe, mzigo ndio wako.
Hapo hapo ndugu yangu nikukatishe. Sasa ndugu yangu, sawa, jambo zuri umelifurahisha. Lakini sasa sisi binadamu tuko tofauti kidogo. Sio wote tunakunywa bia. Tukisema tuweke bia hapa, wengine zangu na mimi tunaomba tunatumia spiriti, tutakaa kinyonge. Nimekuja na zawadi yao ndugu zangu. Lete mamtu. Mzalamu hapa.
Mzigo yo, mzigo. Pati lazima kunoga.
Mnauona huu?
Huyu bwana ana baya. Sasa bado sijamaliza na sijaja na glasi. Mwingine bwana anaweza kusema Samundu bwana mchoyo, kaja na glasi moja, glasi zipo hizi hapa. Haya, chukua wewe mwa mtu na wape na wenzako. Zungusha. Na msalamu hapa. Ikifika muda wako wewe mimi. Hey! Nye! Unini? Hey! Hayupo.
Oh, Samundu una nini mzee?
Alikuwa kuna mtu pale amesimama.
Wapi?
Pale kilikuwepo.
Jamani, mbona tunatishana tena?
Samundi, hizo pombe zako kali ndio zinakuchanganya hizo.
Isani. Mimi sijalewa kihivyo. Nimeona kwa macho yangu mawili kuna mtu kasimama pale na guo jeupe.
Mtulieni jamani.
Kuwa makini ndugu yangu.
Alafu Samundu, kama bio uziwezi huo unaziacha. Unasema kuna kitu gani hapa?
Basi kweli ndugu yangu itakuwa pombe. Haya, tufurahini ndugu yangu.
Mwone na mkofi yake.
Ah, guys. Hebu relaxini basi kidogo, au vipi? Tulieni. Kama mnavyofahamu, Samundu alikuwa anakunywa tangu mchana, sawa? Na ukiwa unakuja kama hivi ukikutana na madudedude kama ambayo tumekutana nayo kwa yule mtoto pale, ni lazima kuna namna vile vitu vitakuwa vinafanyaje, vina roll kwenye kichwa. Sawa? Hivyo basi mimi niwatoe wasiwasi. Hapa ndani hamna maluelue yoyote, hamna mazingzong, hapa kila kitu kimetulia, kuko cool kabisa. Sawa? Kinachotakiwa hapa ni kuenjoy, kurelax kama nilivyowaambia, tunakunywa, tunafurahi mpaka mwisho. Samundu, wewe ndo mtu pekee ambaye nakutegemea kwenye sekta ya burudani. Kwa force mazingira mdundo, lete hapa, switch mziki, watu tunakunywa na tunaruka. Oa, mzigo wapo unatakiwa uishe. Mzigo unatakiwa uishe. Mzigo unatakiwa uishe hapa. Chukua nyundo, chukua nyundo.
Leo tumefika, mudi iko juu, darusiku moto haizimwi, kioo kinang'aa, sura zinacheka, mafuta ya shida tumeacha nyuma, marafiki karibu, meza inazunguka, mikono juu, tunavuta furaha. Twende twende, hakuna kushuka. Sasa hivi moyo unacheza, sema pamoja, usiku wetu huu. Furaha, furaha imewashwa, mikono juu, twende, leo ni sherehe. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Enjoy, enjoy, furaha, furaha. Mikono juu, twende, leo ni sherehe.
Hazina mwisho. Kila rafiki ananipigia makofi, kila kipigo tunakipanda juu. Penda leo, kesho ipo kesho. Sasa ni wakati wa kuishi. Twende twende, hakuna kushuka. Sasa hivi moyo unacheza, sema pamoja, usiku wetu huu. Furaha, furaha imewashwa, mikono juu, twende, leo ni sherehe.
Nimekuelewa shoga yangu. Sawa, hamna shida. Ah.
Salome, hivi kwa nini mara zote unapenda niongee kitu kimoja kiki? Eh? Nakupenda. Hebu nielewe basi. Tusifanye mada ikawa ndefu. Turahisishe mchakato.
Hivyo wanaume mna shida gani? Wewe si una mpenzi wako Amba kabisa au?
Shida yako ndio iko hapo. Hii issue ni kati ya mimi na wewe. Na hata kama kuna penzi lita grow, ni kati ya mimi na wewe. Achana na habari za Amba. Nifikirie mimi hapa, mimi kama. Sawa? I love you, Salome. Wewe ni mwanamke ambaye tunaendana. Sawa? Eh? Una nini wewe?
Kitu.
Hebu relax kwanza. Tulia. Okay. Tulia kwanza. Hebu tulia. Umeona nini kwani?
Kitu kimepita pale hivi, kimevaa kitu cheupe, sijui kitu gani jamani, kinatisha.
Hebu sikiliza. Tuliza mapepe. Sawa? Tulia, tulia Salome, tulia. Uko na mimi hapa, hamna kitu kingine chochote. Na kama unataka nikuthibitishie kama hamna kitu, eh? Ngoja mimi nikaangalie. Tulia. Sawa? Nisubiri.
Wala kuoga kweli.
Wa mambo ya kifala na sasa utoto mwana. Sasa kama nina pressure sina zima kwa mwanangu mnazika tu inakuwa.
Samahani bwana, wewe ni wa Simba. Wewe bwana Salome bwana. Hiyo hapa.
Wewe achana amefanya mambo yako.
Oh, yeah.
Sasa umeona? Mimi nimekwambia hakuna chochote zaidi ya makuzi ya Mustafa. Wewe unakaa hapo unajipa pressure, unajiweka roho juu. Hebu relax basi. Sawa? Sasa cha kufanya hapa, acha mimi niingie ndani. Natangulia kwenda then wewe utafuata. Maana tukienda pamoja hivi tutaonekana tumetoka sehemu moja, au vipi? Usichelewe basi. Usikae peke yako.
Ulikuwa unafanya nini na bwanangu hapa?
Sikia nikwambie wewe nani sijui nani sijui hapa kwanza na hizo glasi shika zote mwenyewe. Bwana kumbe sijafanya nini chochote.
Ah, Salome, mbona muongo hivyo wewe? Damba. Yaani huyu ni mnafiki. Kama tuko chuo namuona anamnyemelea kama nakwambia anajibebisha. Huyu.
Oya wewe, nitakuzingua Salome. Niambie ulikuwa unafanya nini hapa na bwanangu?
Hivyo wewe mama unanichukuliaje kwa mfano labda? Alafu sikia nikwambie wewe. Hilo swali nenda kamuulize bwanako mwenyewe. Ha? Kumbe unanizoea sana wewe.
Unasemaje?
Nyie. Kuna nini hapo?
Nyinyi hapo kuna nini hapa? Kwa hiyo kimya yenu unaonyesha kabisa majibu nyinyi hamna, si ndio? Ah, choma ndani. Nimesema choma ndani, mnasubiri nini? Ndani nyumba mmeolewa.
Miduara ya dansi, viatu vinateleza, tabasamu zetu hazina mwisho. Kila rafiki ananipigia makofi, kila kipigo tunakipanda juu. Penda leo, kesho ipo kesho. Sasa ni wakati wa kuishi. Twende twende, hakuna kushuka. Sasa hivi moyo unacheza, sema pamoja, usiku wetu huu. Furaha, furaha imewashwa, mikono juu, twende, leo ni sherehe. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Twende, furaha, furaha, mikono juu, twende.
Hebu keleleni, mnaogopa nini? Ila nyinyi watamu.
Anyi hapana jamani. Okay, surprise.
Yaani kumbe mbwembwe zote hizo director kanisa. Jinga sana hii.
Sasa ndo nini hivyo kutiana pressure?
Jamani, surprise gani hiyo?
Kwa hiyo ina maana mnataka kuniambia kwamba surprise ni mpaka mletee zawadi, si ndio? Hii pia ni surprise, nyinyi ni wasanii. Sio, mnanielewa eh? Alafu leo sasa nimejua kwamba watu mnajua kuogopa. Kumbe nyinyi ni wasanii zaidi ya wasanii. Sasa unajua nilichokuwa nashangaa. Amba wewe ulikuwa unasema una pressure. Siku zote mimi nina pressure, msinishtue. Mbona leo hujazimia basi hapo tukuokote?
Kumbe wewe muongo. Na wewe Samundu, kule ulikuwa unaenda wapi kule mlangoni? Basi mwenyewe unaparamia mlango. Nikasema nini tena jamani? Ila kikubwa kwamba poleni, poleni rafiki zangu, poleni sana. Jamani, leo ni birthday ya director wetu Kani Star. Jamani wapenzi watazamaji wa kazi yetu short film. Jamani, huyu ndo director wetu Kani Star, ndo director wa Mtoto Yatima. Yaani unapoona inazidi kuwa nzuri, unapoona inazidi kuwa na mafunzo, inafurahisha, inaelimisha. Jamani, ni huyu hapa director wetu. Kwa hata kama kuna mapungufu yoyote jamani, ni director wetu, yeye ndo anayetufua, yani tucheze vizuri vizuri vizuri. Mnapomwona shangazi ana roho mbaya, director mwongozo wake. Mnapomwona sijui amba analilia mapenzi, mwongozo wa director. Jamani, huyu ndo director wetu. Leo amezaliwa jamani, leo katoto kang'aa leo. Happy birthday director.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
The director, Mungu akupe maisha marefu, uishi maisha ya kumpendeza yeye. Tunapenda sana unachotufundisha, unachotuelimisha, mwongozo wako tunapenda sana. Mungu akuzidi kukupa ufahamu zaidi na zaidi, uelewa zaidi na zaidi, ukapate kutupa vitu vizuri ambavyo sisi utavitoa akilini mwako, moyoni mwako, kwenye uelewa wako, ukatupatia sisi tukavifanya, tukafikisha ujumbe kwa jamii. Asante director.
Happy birthday Director Kani. Mimi naitwa Kasuku na mwenzangu atajitambulisha.
Mimi naitwa Alia.
Tumefanya short film hii kwa sababu Happy Birthday Director Kani haiendelei, inaishia hapa hapa. Nawapenda sana mashabiki zangu. Naombeni muwe pamoja na sisi, msituache. Tunawapenda sana mashabiki zetu, naomba muwe na sisi, msituache. Bye.
Tumeacha nyuma marafiki karibu, meza inazunguka, mikono juu, tunavuta furaha. Twende twende, hakuna kushuka. Sasa hivi moyo unacheza, sema pamoja, usiku wetu huu. Furaha, furaha imewashwa, mikono juu, twende, leo ni sherehe. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Enjoy, enjoy, furaha, furaha. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Miduara ya dansi, viatu vinateleza, tabasamu zetu hazina mwisho. Kila rafiki ananipigia makofi, kila kipigo tunakipanda juu. Penda leo, kesho ipo kesho. Sasa ni wakati wa kuishi. Twende twende, hakuna kushuka. Sasa hivi moyo unacheza, sema pamoja, usiku wetu huu. Furaha, furaha imewashwa, mikono juu, twende, leo ni sherehe. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Twende, enjoy, furaha, furaha. Mikono juu, twende, leo ni sherehe. Usiku na hema, sisi bado tupo, sahani zimejaa, mioyo imejaa, mapenzi yanacheza, marafiki wanacheka, kila kona inaita jina letu. Mikono juu, mikono juu.